Ujambo na nikukaribisha mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein na leo tunamtazama Rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye ametoa onyo dhidi ya nchi za Magharibi hususan NATO baada ya kuwaza kupeleka makombora ya masafa marefu ambayo yatarushwa moja kwa moja katika ardhi ya Urusi. Nini amekizungumza Bwana Putin zaidi? Endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana kuhusu hili. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema kuwa idhini ya nchi za Magharibi kwa Ukraine kutumia silaha za masafa marefu katika ardhi ya Urusi inahusisha NATO moja kwa moja katika mzozo huo. Pia amesisitiza kuwa Moscow iko tayari kujibu vitisho hivi vikali vinavyoibuka. Rais huyo wa Urusi Bwana Putin ametangaza siku ya Alhamisi kwamba kuiruhusu Ukraine kushambulia eneo la Urusi kwa silaha za masafa marefu za Magharibi kutaashiria ushiriki wa moja kwa moja wa nchi hizo za Magharibi katika mzozo huo na hivyo kubadilisha asili yake. Matamshi yake ya tahadhari yanatangulia katika mkutano uliopangwa kufanyika kati ya Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Rais Joe Biden katika ikulu ya Marekani siku ya leo Ijumaa, ambapo utumiaji wa makombora ya masafa marefu na Kiev itakuwa ndio mada kuu. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amekuwa akiutaka utawala wa Biden na washirika wengine wa nchi za Kimagharibi kuruhusu mashambulizi ya makombora masafa marefu dhidi ya Urusi, akihutubia taarifa za hivi majuzi za Marekani na Uingereza zinazounga mkono hatua hizo. Putin amesema utawala wa Ukraine tayari unatekeleza mashambulizi kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani na njia nyinginezo, lakini kutumia silaha za masafa marefu zilizotengenezwa na nchi za Magharibi ni hadithi tofauti kabisa. Alisema kuwa ukosefu wa uwezo wa juu wa kijasusi wa Ukraine utawafanya kutegemea data za wafanyakazi wa NATO na hivyo kujihusisha NATO moja kwa moja katika vita hivi. Anasema jeshi la Kiukraine halina uwezo wa kutumia mifumo ya masafa marefu ya hali ya juu inayotolewa na nchi za Magharibi na kwamba ni wazi nchi za Magharibi zitahitaji kushiriki moja kwa moja katika vita hivi. Tunachokiona ni jaribio la kubadilisha mawazo, kuifanya vita hivi kupiganwa na NATO moja kwa moja. Kwa sababu hii sio swali la kama utawala wa Kiev unaruhusiwa au hauruhusiwi kugonga malengo kwenye eneo la Urusi. Tayari unafanya makombora kwa kutumia magari ya anga ambayo hayana marubani, kwa maana ndege zisizokuwa na rubani na njia nyinginezo ambazo wamezitaja. Na mtaalamu yeyote katika nchi yetu na Magharibi atathibitisha hili. Vladimir Putin amekuwa akieleza mara kwa mara kwamba nchi za Magharibi ni moja kati ya mataifa ambayo yanaingilia kati mzozo huo na kwamba kitendo cha kushiriki moja kwa moja kuwapa Ukraine silaha hasa makombora ya masafa marefu, ni wazi vita hivyo vitabadilisha sura. Silaha hizi haziwezi kutumika bila data za kijasusi kutoka kwa satelaiti ambazo Ukraine haina. Hili linaweza kufanyika tu kwa kutumia satelaiti za Umoja wa Ulaya au satelaiti za Marekani, kwa ujumla satelaiti za NATO. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, labda muhimu zaidi, jambo muhimu hata ni kwamba wanajeshi wa NATO pekee wanaweza kugawa misheni ya ndege kwa mifumo hii ya makombora ya Kiukraine. Kwa hivyo sio suala la kuruhusu serikali ya Kiukraine kupiga Urusi na silaha hizi, ni kuhusu kuamua ikiwa nchi za NATO zitahusika moja kwa moja katika mzozo wa kijeshi au la, aliongeza Bwana Vladimir Putin. Hata hivyo, Putin anazidi kuzionya nchi hizo za Magharibi akisema kwamba kuendelea kuiunga mkono Ukraine ama kuipa silaha na kushiriki kikamilifu katika vita hivi, ni wazi wanatafuta uchokozi mwingine wa kusababisha vita vikubwa zaidi katika nchi za Ulaya, pengine na ulimwengu kwa ujumla. Bado Urusi inaendelea kufanya juhudi zake za kukomboa baadhi ya maeneo katika mikoa ya Donbas. Miongoni mwa maeneo ambayo tayari imeshayachukua huko Donbas ni maeneo ambayo yalikuwa katika himaya ya wa Ukraine, lakini pia ni maeneo ambayo Urusi ilikuwa ikiyahitaji ama yalikuwa katika upande wa yale maeneo ya Kidonbas ambayo Rais Vladimir Putin Alitoa agizo kwamba maeneo hayo lazima yawe katika umiliki kamili wa jeshi la Urusi. Akijibu swali la vyombo vya habari, Putin alionya kuwa nchi za Magharibi zitakuwa zikijihusisha moja kwa moja katika mzozo huo ikiwa zitairuhusu Ukraine kutumia makombora hayo masafa marefu, na anasisitiza kuwa Urusi itafanya maamuzi magumu yanayofaa kujibu vitisho vinavyotolewa kwake. Putin alisema iwapo uamuzi huu utafanywa, hautakuwa na maana ya kuhusika moja kwa moja, itamaanisha kuwa nchi za NATO, Marekani na nchi za Ulaya zinahusika katika vita vya Ukraine. Hii ikimaanisha kuwa kuhusika moja kwa moja katika mzozo huo, na itabadilisha kwa uwazi kiini hasa asili ya mzozo huo kwa kiasi kikubwa. Hii itamaanisha kuwa nchi za NATO, Marekani na nchi za Ulaya ziko kwenye vita na Urusi, na ikiwa ni hivyo basi, kwa kuzingatia mabadiliko ya kiini cha mzozo huo, tutafanya maamuzi sahihi katika kukabiliana na vitisho ambavyo vitatolewa kwetu, aliongeza. Katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari nchini Poland na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Poland Radoslaw Sikorski amesema kuhakikisha usalama wa Ukraine, mstari wa mbele wa kimkakati wa shirika zima la mkataba wa Atlantic ya Kaskazini kwa maana ya NATO, ni kipaumbele chetu cha pamoja na tutaendelea na juhudi zetu. Poland inasalia kuwa mtetezi mkubwa wa kuongeza shinikizo kwa utawala wa Urusi ili kulazimisha kumaliza mzozo dhidi ya Ukraine na Vladimir Putin. Shirika la habari la Al Jazeera limemnukuu kiongozi wa Ukraine akisema tunahitaji kuifanya miji ya Urusi na hata wanajeshi wa Urusi kufikiria juu ya kile wanachokihitaji, amani au la. Lakini pia rais wa Urusi Vladimir Putin anapaswa kuhakikisha kwamba wakati huu ni wakati wa ushindi wa Ukraine na hatutaki masahara. Marekani imeahidi nyongeza ya dola milioni 250 kama msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Waziri wake wa ulinzi Lloyd Austin ametoa tangazo hilo katika mkutano wa UDCG. Imekusanya mara kwa mara wawakilishi wa karibu mataifa 50 ambayo hutoa silaha kwa Ukraine tangu vita kati ya Urusi na Ukraine kuanza Februari 2022. Austin amesema Marekani itaongeza kwa uwezo zaidi ili kukidhi mahitaji ya Ukraine yanayoendelea na tutayatoa kwa kasi ya vita. Kufuatia mkutano huo, Lloyd Austin anaonekana kurudisha nyuma matakwa ya Ukraine ya kuondoa vikwazo vya silaha, akiwaambia waandishi wa habari kwamba hakuna silaha maalum ambayo inaweza kubadilisha mchezo katikati ya vita vinavyoendelea vilivyoanza mwaka 2022. Vikosi vya Ukraine kwa kiasi kikubwa vimerudishwa nyuma katika eneo la Donbas, huku Putin mnamo Septemba 5 akitangaza kwamba kuteka eneo la mashariki lililokuwa lengo lake kuu katika mzozo huo. Mapema mwezi Agosti, msukumo wa Ukraine katika eneo la Kursk nchini Urusi ulishika kasi na kiasi kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin akatangaza hali ya hatari na kuhakikisha kwamba anawaondosha wanajeshi hao. Inadaiwa kwamba zaidi ya wanajeshi 1200 wameuawa katika eneo hilo la Kursk. Hawa ni wanajeshi wa Kiukraine ambao walikuwa wakipambana kuhakikisha wanaishambulia Urusi katika eneo lake hilo la Kursk. Hata hivyo, Putin alipuulizia mbali mashambulizi hayo akisisitiza kwamba hatua hiyo haikupunguza kasi ya mashambulizi ya Moscow katika taifa la Ukraine, hususan katika mkoa wa Donbas. Mtazamaji wa The World News, nawe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kupata taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.